Na mtazamaji, kutokana na kutimuliwa kwa mwanakandarasi aliyekuwa akijenga barabara ya Lurambi-navakholo-Musikoma, ujenzi huo umesitishwa. Maswali yakisalia ni lini barabara hii muhimu ya C41 itakamilika. Brenda Wawire anaendeleza awamu ya pili ya makala Ujenzi Usiokamilika.
Navakholo hadi Musikoma kwa sasa umesitishwa, isijulikane ni lini ujenzi huo utarejelewa baada ya Rais William Ruto kumtimua mwanakandarasi aliyekuwa akijenga kutokana na mwanakandarasi huyo kuzembea kazini.
Imeishia hapo na imesimama na potholes zimeanza kubeba maji, yameanza kubeba. Behind me hapa nyuma iko njia yenye ilikuwa imelimwa, imefanywa excavation mpaka kwa mto huko. Nataka niambie national government tuna plead nao tafadhali, vile mvua imekuja mbovu ya kubeba watu, kusomba watu maeneo tofauti ya Kenya. Kakamega County is not an exception.
Uchunguzi wa kina wa West Media umebaini kuwa kukwama kwa ujenzi wa barabara hii kunatokana na serikali kutengeneza upya yanayohitajika kufanywa kwenye barabara hiyo wakati wa ujenzi maarufu kama BQ, kwani baada ya kutangaza upya kwa ujenzi, wanakandarasi wote walisusia, anavyoeleza mbunge wa Lurambi Titus Khamala.
Barabara ilitangazwa afresh, section zote ambazo hazijafanywa ilitangazwa, hata kukakuwa na site visit, hakuna mtu alibid hiyo barabara, hata mtu mmoja. Ni kwa sababu wakati walitengeneza the BQs, the blunder walifanya hawaku include bridges. Sasa contractor akasema nikibid hii barabara na hakuna pesa ya bridge, nitazama.
Mbunge wa Kanduyi John Makali, ambaye barabara hii ya C41 inapita kwenye eneo bunge lake kuanzia eneo la Dorof, Mwibale, Sang'alo hadi Musikoma, anaelezea kustajabishwa kwake ni kwa nini wanakandarasi walisusia barabara hiyo ilhali fedha zilikuwa zimetengwa.
Lakini kitu ambacho kinashangaza sana ni kwamba mimi sijawahi ona barabara imekuwa advertised na watu waweze kukosa kuapply. Tunahisi kuna kitu ambacho si cha kawaida pale.
Mwaka 2016 barabara hii ilitengewa bajeti ya kima cha shilingi bilioni 2, shilingi milioni 300 zikitolewa kuanzisha ujenzi uliofanywa hadi sasa.
Hii barabara kwangu mimi nikiangalia haikai barabara tena, inakaa ni kama a campaign tool because the last regime and the current regime wakikuja ku campaign wametaja hii barabara sana, hadi pia rais vile alikuwa hapa siku ya Kaiko hapa Masinde Muliro aliahidi wakazi wa Kakamega kwamba barabara hii itatengenezwa, lakini so far so good, hakuna kitu iko kwa ground.
Wabunge Titus Khamala wa Lurambi na John Makali wa Kanduyi na viongozi wengine kutoka eneo hili wamo mbioni kuhakikisha kuwa ujenzi huo unaanza tena haraka iwezekanavyo.
They are now drafting fresh BQs ambazo zimeseparate bridges na zimeseparate barabara. Then again they will do now a fresh advertisement.
Tunaambia wananchi wetu ni kuwa wakuwe na subira, tunalifuatilia swala hili kabisa kabisa, unyo kwa unyo kabisa, na kama waziri hatatupatia lile jibu ambalo la kutufurahisha sisi, tumeamua ya kwamba lazima tutakuwa na mkutano na rais wa jamhuri, kwa sababu yeye mwenyewe tuliahidi watu, tushaongea haya maneno na lazima hiyo barabara iweze kutengenezwa.
Tetesi zimeibuliwa za barabara hii kutumiwa tu kisiasa kwa wanaowania ubunge na urais kujipigia debe wakati wa kampeni, ila hili limepingwa vikali na mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala. Khamala anasisitiza kuwa kuna matumaini kuwa ujenzi wa barabara hii utakamilishwa.
Inatumika kama, tunaweza sema kama tool. Hii ni kifaa cha mtu kujipigia debe, kwa sababu tukiangalia pia uchaguzi uliopita, aliyekuwa rais pia alikuja akasimama huko akisema ile barabara itatengenezwa, na pia wakati kulikuwa na kampeni za mwaka uliopita, hiyo iliyopita ni 22, pia Bwana Ruto mwenyewe alisema akiwa Kakamega ati ile barabara yenye inapita mpaka Navakholo nitaweza kuitengeneza. Sasa na tumeona ya kwamba miaka inaenda na hakuna jambo ambalo linafanyika. Sasa swali kuu ni kwamba hii barabara inapaswa kuundwa ama ni njia tu ya watu kutafuta kupigiwa kura, kwa sababu pia
Tunataka serikali ifanye auditing. Walisema wanaweka hii barabara lami. Wakati ya Mheshimiwa Newton Kulundu, tena hii barabara waliweka lami. Wakati ya Mheshimiwa Manyalakea akiwa mbunge wa Lurambi, tena hii barabara waliweka lami. Wakati ya Mheshimiwa Wangwe, I remember 2016 alienda akalaunch hii barabara hapo Nambacha, ati barabara inalimwa, hata president akakuja hapo.
That is a reality. We are suffering.
Even me, I am suffering because hiyo barabara ni barabara yangu. So mambo ya siasa haiko kwa hiyo barabara, hakuna. Na hata kama ni campaign tool, let me ask you, utakampeni mihongo mingapi using the same thing? Zinakuwa tired script. Mimi naweza kusema authoritatively kwa C41 there is light at the end of the tunnel.